Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Mbele.
Nyuma mwiko.
Bwana, kabla sijasema utaratibu, hebu tupate kibwagizo kwanza. Unajua mimi hii nyimbo hii ya leo ni leo nikisikia napata msisimko kidogo. Sasa kwa sababu nataka kutangaza jambo zuri hapa, lazima mwili wangu usisimke. Mikono juu kidogo. Mikono juu kidogo. Tunaanza na leo, leo ndio leo, leo kivumbi na jasho.
Leo ndo leo, leo kivumbi na jasho.
Hawa hapa hawapati tiketi. Hapa upande huu hamna tiketi kabisa. Hamuimbi sasa. Hamuimbi. Twende, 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 twende. 1, 2, 3.
Kivumbi na jasho.
Basi, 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 mtaenda, mtaenda. Sasa tusikilizane jamani. Kama alivyosema afisa habari wetu hapa, utaratibu mzuri sana umeandaliwa wa kuhakikisha kwamba kila mwana Yanga, mshabiki, mpenzi, mwanachama, mkereketwa, shabiki anaingia uwanjani, wa Dar es Salaam na wa nje wa Dar es Salaam, kwa sababu hii ni historia. Tunafahamu kabisa kwamba kila mmoja ameweka nia kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya historia hii. Na niwaambie, wakati tunajadiliana namna ya kugawa hizi tiketi, tumejadili we mpaka majibu yakawa yanakosekana. Afisa habari akaniambia, bwana sikiliza, ikiwezekana Jumamosi twende Kariakoo pale, maana kugawa tiketi 40,000 sio kazi ndogo. Twende Kariakoo pale na begi letu na mabegi, maana yake sio begi moja. Fike pale sasa, jamani, tumekuja nazo hapa. Alafu tunaacha mabegi sisi tunakimbia.
Watauana, watauana.
Yaani jinsi ilivyokuwa kazi ngumu kufikiri namna gani tutagawa tiketi hizi. Kwa hiyo viongozi wetu wakaumiza vichwa. Wakasema sisi tunataka mambo makubwa mangapi? Mawili. Jambo la kwanza, atakayepewa tiketi lazima ahakikishe anaingia uwanjani. Sawa? Yaani 100%, kama labda tuseme 99 kama sio 100, watakopewa tiketi lazima waingie wapi? Uwanjani. Hatuwezi kukupa tiketi alafu uende ukafanye dili ukauze au lazima uje wapi? Uwanjani. Hilo jambo la kwanza. Na jambo la pili ambalo pia ni la msingi, kwamba atakayekuja uwanjani awe ana nguvu za kutosha, ambaye atakuja kwa ajili ya kushangilia. Na utaratibu huo uwahusu uwe haki sawa kwa Watanzania wote, wa kike, wa kiume, wa vijijini, wa mjini, ili mradi tu ameamua kuja wapi? Uwanjani. Kwa hiyo tukaweka vipengele viwili vikubwa. Cha kwanza, tiketi zitagaiwa siku ya mchezo. Tiketi zitagaiwa siku ya mechi. Maana tunaweza tukakupa leo, ikatokea bahati mbaya umechukua tiketi hapa, ukapigiwa simu bi mkubwa anaumwa manarumango, sinabidi uende. Ikatokea dharura yoyote unaumwa, inabidi usije, si ndio? Kwa hiyo ili tuhakikishe kwamba wewe utakuwa ni sehemu ya washangiliaji uwanjani, basi tiketi hizi zitatolewa siku ya gani? Jumapili. Subiri, itakuja, tafika huko. Na kwa sababu tunataka uwanja ule ujae watu ambao umependeza vizuri kabisa, na ili upendeze siku hiyo lazima uvae jezi ya Yanga. Wewe kama ni mshabiki wa Yanga, mpenzi wa Yanga, Mtanzania mwenye kuitakia mema timu ya Yanga, kweli kweli kabisa unakosa jezi ya Yanga.
Au basi t-shirt yoyote ya njano na kijani, unakosa kweli? Wewe sasa, wewe utakuwa sio mwenzetu. Wewe utakuwa umekuja hata uje kutuzomea pale. Kwa hiyo wewe vaa vizuri jezi ya Yanga, ufanane na sisi wana Yanga, kwa sababu anakwenda kuweka pale historia ni Yanga na Tanzania. Sawa? Kwa hiyo njoo umependeza, ukiwa na nguvu timamu, utimamu wa mwili umekaa sawa sawa, utapewa kadi yako ya kuingia uwanjani. Niwahakikishie tu kwamba tumefanya mazungumzo ya kutosha na wenzetu wa usalama. Jeshi la polisi litasimamia usalama bila shida yoyote ile. Asitokee mtu akasema ngoja nikafanye magumashi labda mimi nipate 10, hakuna. Ukishikwa pale sisi hatumu. Maana yake nimeambiwa utakuwa kuna mbwa kama 300 hivi, farasi kama 70, virungu vya kutosha kabisa kuhakikisha kwamba mtu yote ambaye ataleta vurugu kwenye zoezi hilo anaishia mikononi mwa maafisa wa polisi. Kwa hiyo siku ya Jumapili amka mapema, jiandae kuanzia majira ya saa 4 hivi zoezi hilo, ugawaji wa tiketi utafanyika pale uwanjani. Unapewa tiketi yako, mlango, geti la kuingia uwanjani unachoma ndani. Unachukua tiketi yako, geti la kuingia uwanjani unafanyaje? Unachoma ndani. Kwa sababu kule ndani siku hiyo hakuboi. Burudani mnazoziona hapa zitakuwa mara sijui ngapi yake. Wasanii mlioona hapa na wengine wakubwa kuliko hao watakuwepo. Zitapigwa ngoma za kuanzia mwaka 80 hivi mpaka zikifika mwaka 90, mwaka 2000 karibia mechi inaanza. Kwa hiyo hakuna kuboreka siku hiyo. Kwa hiyo wewe usione kwamba hii mapema sana, njoo mapema ili upate tiketi yako uingie uwanjani ukashangilie timu yako. Masharti yayo tu mapesi kabisa, ili asije akatokea mtu akasema bwana zile tiketi priva, kwa sababu ule mchaga sana alijimegea zake kama 3000 hivi akaenda kuuza. Zitatolewa hadharani kwa mfumo wa usawa. Amka, wahi, chukua tiketi yako, ingia uwanjani. Kama unaona utaratibu huo labda ni mgumu kwako, lakini ninavyoona nyie hapa hamna mtu anaoshinda utaratibu. Lakini kwa yeyote ambaye anaona kwamba labda ni usumbufu, nafasi bado ipo, fursa bado ipo. Tiketi zinauzwa pale nyuma, kena makao makuu ya klabu ya Yanga zinauzwa tiketi, jinunulie mapema uje uwanjani. Lakini ukitaka zile za mheshimiwa zile, mheshimiwa wetu, mama yetu mpendwa, Mheshimiwa Rais na wadau wengine, zitatolewa kwa Watanzania wote kwa mfumo wa wazi kabisa na haki kabisa, kila mmoja apate fursa iliyo sawa. Cha msingi wewe ni kuamka asubuhi mapema na kuwahi pale, uchukue tiketi yako uingie uwanjani. Jamani, masharti magumu hayo? Masharti magumu hayo? Mepesi kabisa. Na si imeeleweka? Kuna swali lolote katika hilo? Kwa hiyo kinachotakiwa ni nini? Kuwahi na kufanyaje? Na uvae ufanane na Yanga. Narudia tena, masharti ni mawili: kufanyaje na kuvaa ufanane na Yanga. Hakuna mbambamba, hakuna suni mpigie kama bwana ali simu za namna hiyo hatuzipokei. Kuhusu tiketi, utaratibu ndio huo. Watanzania wote wameusikia, na hii maana yake hata kama unakaa Morogoro, wewe toka asubuhi, ukifika pale mapema kwa pale mbele mstari wa mbele, unachukua chuma unaingia ndani. Biashara ifaje? Imekwisha. Sawa. Tumalizie basi, mimi make mimi siwezi kushuka bila ile ngoma ile. Twende. Twende mikono juu. Mikono, mikono, mikono kote kule nyuma kule. Twende 1, 2, 3. Leo, leo ndio leo. Leo kivumbi na jasho. Leo, leo ndio leo. Leo kivumbi na jasho.